Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Tanasha Donna Oketch pamoja na designer, stylist wa kwake Diamond Platnumz, mwana mitindo huyo, mwana fashion wa Diamond Platnumz Noeli. Tunafahamu si tu Diamond Platnumz ndo anafanya kazi na Noeli, bali Noeli aga anafanya kazi na wasanii wote kina Alikiba na wengine, kina Zari the Boss Lady, kina Tanasha Donna Oketch kama ambavyo tunaona na mastaa wengine kadha wa kadha. Kasoro tu Harmonize ndo aga simuoni katika mambo mazima ya kuvalishwa na Noeli, lakini pia Rayvanny pia waga hatumuoni sana, lakini hao wengine anawavalisha sana. Sasa Noeli ni rafiki wa Tanasha Donna Oketch, lakini vile vile ni rafiki wa Zari Boss Lady. Na yeye bwana, hawa ni mashemeji zake, ni maex mashemeji zake. Unaona bwana, si tu kwamba eti kwa vile wameshaachana na Diamond Platnumz basi na yeye awachukie, no. Wataendelea kuwa mashemeji zake, urafiki wao utaendelea kuwa pale pale. Kuna video hapa ambayo bwana imeweza kupostiwa na tunafahamu siku jana by the way tuliweza kuletea taarifa kwamba timu Hamisa waliweza kuposti video kwenye akaunti yao ya Instagram. Wakawa wamedai kwamba Tanasha Donna Oketch bwana alikuja Tanzania kisirisiri, hakuitisha mapress ya kufanyaje, alikuja kama yeye kwenye mishe zake, lakini pia alikuja na NJ Nasibu Junior na wakakutanishwa Nasibu Junior pamoja na Dylan kama ndugu wakawa wanacheza pamoja, wanafurahi kwa pamoja, lakini pia baadaye wakapata time ya kutoka out na Hamisa Mobetto, na kuna video sasa ambayo ikaonekana Tanasha yuko na Hamisa Mobetto, lakini watu timu Zari wakasema hapana jamani, Tanasha na Hamisa hiyo video ni ya zamani. Tanasha hajaja Tanzania, lakini timu Hamisa wakasema sio kweli, alikuja hivi juzi na walikuwa pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa Noeli pia ameweza kuposti video ambayo hii inadhihirisha pia kwamba hawa watu bwana walikuwa pamoja na Tanasha Donna Oketch alikuja Tanzania, ndio maana aliweza kuonana mpaka na Noeli rafiki yake na watu wengine kadha wa kadha, kina Hamisa na wengine. Sasa Noeli bwana ameposti video na akaja tu akaweka emoji ya love. Tanasha Donna Oketch kashapendeza, kama mtoto mzuri mashallah, mtoto kanyoka kweli kweli, kila kitu kiko mahala pake. Watu wanasema bwana, katika warembo ambao Diamond Platnumz bwana alichezea bahati na akawa amemwacha ni huyu mwanadada Tanasha Donna Oketch. Ni mzuri, ana umbo zuri, rangi nzuri, mtoto katulia, mpole, yani yuko safi. Na hapa naona comment za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa ambapo anasema Diamond Platnumz wish one day the juju that girls use on you will end up. Ipo siku tu Mungu yupo and I know you will go back to Mama NJ cause hujawahi cheat on her before. So huyu hapa yeye anachokiamini ni kwamba Zuchu anatumia dawa kwa Diamond Platnumz, ndio maana anasema Diamond Platnumz wish one day the juju that girl use on you will end up. Na ipo siku Mungu yupo. Na anasema I know you will go back to Mama NJ. So yeah, watu wanaamini kwamba Zuchu amemroga Diamond Platnumz kwamba bwana hana mvuto wowote, hana sura, hana shape ya kumfanya Diamond Platnumz akadata kwa Zuchu na akatulia kweli kweli, kwamba Zuchu ana kitu cha special ambacho wazazi wenzake na Diamond Platnumz hawana. Yakaja akasema Noeli bro, umetoa Mama NJ wapi? Mwambie tumemiss walai. Tanasha Donna Oketch, I personally I miss you. I miss you so much for really. Rudi basi sasa mama. Diamond Platnumz, see your lady, the beautiful Mama NJ. Akaweka pale emoji ya love. So yeah, watu wanasema wanamtag tu hapo Diamond Platnumz bwana aweze kumuona mtoto alivyonyoka, mtoto alivyo mrembo, mtoto alivyo mashallah, kila kitu kiko mahala pake na nini, unajua zile. So yeah, by the way, tuende tu mbele turudi nyuma. Tanasha Donna Oketch ni mzuri sana. Huwezi ukamfananisha Tanasha Donna Oketch na pisi ambazo hazieleweki eleweki. Tanasha Donna Oketch ni mwanamke mzuri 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 sana mashallah. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba akukaa kote kimya ndo nyimbo uliachia hii. Kweli Sandra alisema na mifuniko pia inaimba. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba miss you Mama NJ, thank you.
Anasema thank you, kwamba thank you are doing and as usual. Huyu akaja akasema wadada, mashallah umependeza na kupenda Mary J sana. Kwa sababu kwamba mpiga picha ni Esma sio? Kwamba mpiga picha ni Esma. Huyu akaja anaitwa Zainabu Hamisi akaweka emoji ya love kama yote, anasema anampenda kweli kweli. Anajiita wadada akaweka emoji ya love. Ali Yanga JR akaweka emoji ya love. Lakini pia huyu hapa anajiita Michelo Shayo akaweka emoji ya moto. Huyu akaja akasema kwamba anaitwa Light Dixon akaja akasema kwamba ndo mdada pekee aliyejiedit vizuri shape. Kwamba bwana Tanasha Donna Oketch japo alienda kufanya surgery lakini ndo mdada pekee ambaye kiukweli shape lake lile limekaa mahala pake. Yani wanamsifiaga sana, sio kina Mange Kimambi, kina nani, wote wanasemaga kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye kiukweli shape lake lile limekaa mahala pake. Yani kila mmoja anatamani kuwa na shape kama la Tanasha Donna Oketch. Unaona bwana, si kama labda la Zanzibar Swedi, watu wengi wanalicheka wanasema mara wowowo limebinuka kama breki za ndege, mara sijui nini nini. So Tanasha Donna Oketch yeye wanasema ukimwangalia ni kama vile hakwenda kufanya surgery, lakini kumbe alienda. Kwa sababu kwamba yani Tanasha jamani ni kisu hatari kwa kimoja ya moto. Kwa sababu kwamba ukiachana na hii Prisoner anayokunywa domo, sasa hivi kuna hii Hennessy hapa haijawahi kupata mpinzani, akaweka emoji ya moto. So Zuchu anamuita Prisoner, alafu Tanasha Donna Oketch anamuita Hennessy. Kwa sababu kwamba kaka Diamond Platnumz alitupa friji akaleta deli ndani. Huyu akaja akasema hapo Simba hana wasiwasi, maana anajua ni nyoka wa kibisa. Mimi nisiwe mwongeaji sana, nadhani jamani tumemwona Tanasha Donna Oketch na nadhani hana mimba. Ile issue ya mimba ile nadhani hana mimba, yuko vizuri. Weka comment yako hapo chini, sasa itapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.